Enzi za Nuhu gharika ilivyoanza. Ilianza kama mzaha vile. Walianza kusombwa watoto na walemavu, wale wenye mbio walijihesabia kupona. Na ndipo baadaye maji yaliingia ndani na kujaa mabondeni. Wale wa milimani waliwachungulia wa mabondeni na kuwashangaa. Walitumwa na nani kuishi huko? Acha mvua iwabonde. Siku zikazidi kusonga. Maji yakajaa mabakuli, mabeseni pia yakajaa, mabwawa na mabonde yote yakajaa, na hatimaye maji yakaanza kupanda milima. Kilio kikaongezeka, sauti ikawa kubwa zaidi maradufu. Lakini kulikuwa na mabingwa wa kukwea minazini, wakaanza kuwacheka wasiojua kupanda katika minazi. Maji yakazidi kimo cha minazi na mikaratusi, viumbe wote wakamezwa, na hatimaye wakabaki wapiga mbizi. Wakafurahia na kuwashangaa washamba wasiojua kuogelea. Siku zikazidi kusonga, waogeleaji wakaishiwa nguvu na kumezwa wote wakaisha. Enzi hizo kungekuwa na mitandao ya kijamii, tungeona leo selfie za watu wa kale wakiwa juu ya minazi na caption za maudhi yasiyofaa katika maisha ya kila siku. Hivyo ndivyo ilivyo kwa upande wa korona. Kuna watu wengi sana wanachukulia mzaha. Mataifa mengi duniani wanawashangaa wa China wanavyokufa na kuongezeka kila siku kama vifo vya kuku. Wapo wanaodharau korona wakiamini haipo, ni story tu. Korona inaendelea kuua hadi madaktari bingwa wa korona, lakini dunia haishtuki, inaona ni upepo tu, hatimaye utapita. Korona itavuka kimataifa na kuyasogelea mataifa. Korona itapaa kupitia pesa na sarafu hizi tunazobadilishana kwa mikono katika taasisi za kipesa, bila kusahau mabenki hadi kwa machinga wa mwisho. Korona itapenya hadi kwa kahaba na makanisani itaingia kupitia sadaka. Swali la kizushi kwa wewe unasikiliza makala hii, umejiandaje kuipokea korona? Wa mabondeni watakapofunikwa usishangilie, chukua hatua, kwa sababu hata walio juu na wapiga mbizi walifunikwa na gharika. Tuingie katika toba, tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee virusi hao, yeye ndo muweza wa yote. Usisahau kusali pindi matatizo kama haya yanavyotokea. Pole sana kwa wenzetu wa China na wengine wote walioguswa na mkasa huu. Endelea kushare story hii ili na wengine wengi waweze kuelimika. Korona ni sawa na enzi za Nuhu na gharika ilivyoanza. Chukua hatua leo, usichukulie poa.